Akiongea wakati wa kikao cha wafanyakazi wa wilaya hiyo wakiwemo maafisa watendaji kata, vijiji, tarafa na wakuu wa idara mbalimbali kilichofanyika wilayani hapo, mkurugenzi mtendaji wa wilaya Kilosa Asajile Mwambambale ameeleza lengo la halmashauri hiyo kuamua kujenga shule kwa ajili ya wanafunzi wa kike, gharama zitakazotumika na lini shule hiyo itaanza kupokea wanafunzi.
Tumeamua kujenga shule hii maalum ya bweni ya wasichana ili kuweza kuwasaidia watoto wa kike wa wilaya ya Kilosa kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia. Naweza kama tumejifunza kwamba kwa kipindi fulani wanafunzi wa kike wamekuwa wanashindwa kumaliza kidato cha nne. Wengi wanaishia njiani kwa sababu mbalimbali, kwa sababu za utoro wa kudumu, lakini pia kupata mimba kabla ya kufika kwenye level ya kuhitimu. Sasa ili kuweza kuweka mazingira mazuri, tunajenga shule hii kwa kushirikisha wananchi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwenye kikao cha leo sasa ambacho tumekutana na wenyeviti wa vijiji wote wa wilaya nzima, kukutana pia na watendaji wote wa vijiji kwa maana ya vijiji 138, watendaji wote wa kata, maafisa wote tarafa, kwamba wananchi watachangia sehemu yao na mchango ambao umeridhiwa ni shilingi 4,000 kwa kila nguvu kazi, kwa maana kwa kila mwananchi ambaye anaweza kufanya kazi ni shilingi 4,000 tu, ndogo sana kama kiama kuchanga. Lakini sasa na sisi halmashauri tumeanza mwaka huu wa fedha kwa kutenga shilingi milioni 250 kama sehemu ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Jumla ya gharama ambazo zinakusudiwa ni shilingi milioni 861. Mpaka mwezi Januari ya mwaka 2021 tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kupokea wanafunzi. Shule inaweza ikawa haijakamilika kwa ukamilifu wake, lakini tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuanza kupokea wanafunzi, kwa maana kwamba tayari tumejenga miundombinu ya msingi ya awali, matundu ya vyoo, madarasa, nyumba ya walimu angalau moja ama mbili, lakini pia kujenga bweni, bwalo la chakula pamoja na uzio.
Aidha, baadhi ya watendaji wa halmashauri hiyo wameeleza changamoto zinazowakumba watoto wa kike katika maeneo wanayoishi na jinsi gani shule hiyo inaweza kuwasaidia.
Nimejisikia faraja sana kutokana na ziki wanayoipata mara kwa mara watoto wa kike. Kwa mfano mimi kama kijiji ninachoishi ni kijiji duni, shule ya sekondari iko mbali, watoto wanabidi waondoke kwa baskeli, wanaenda kwa shida sana. Wakati mwingine mvua wananyeshewa njiani, wakati mwingine wanaanza kuomba malifti njiani, matokeo yake watoto wanapata mimba.
Na imani kabisa kwamba endapo shule itajengwa itaepusha yale madhara yalikuwa yanajitokeza wakati wa masika. Kama masika mvua inaponyesha kubwa ilikuwa inasababisha watoto wa kike wasifike shule zaidi ya siku 2 au siku 3. Watoto wa kike walikuwa wanajitahidi pengine kwa kuomba msaada kuvushwa kwenye mito ambayo inajaa maji kutoka milimani. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba sisi tuna imani kabisa kwamba watoto wa kike watasaidiwa na kufikia malengo yao.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.